Ndugu mnaonisikiliza na kunifuatilia katika vipindi vya Morning Light ambavyo vinakuja kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali, naomba niwasalimu nyote katika jina tukufu lenye nguvu, uwezo na mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Mungu ametupa neema, ametuamsha salama na tumefanikiwa kukutana tukiwa wote ni wazima na salama uweponi mwake. Na mimi naomba kwa neema ya Mungu niweze kushirikiana wewe neno la Mungu katika kitabu cha Waamuzi sura ya 15 mstari wa 9 mpaka mstari wa 16. Katika maandiko haya nitahubiri jumbe mbili kwa siku mbili mfululizo, kwa maana kwamba ujumbe utakaosikia leo kutoka kwa maandiko haya, kesho pia utasikia maandiko haya haya, lakini kwa ujumbe mwingine. Naomba nisome kuanzia mstari wa 9 wa Waamuzi 15 hadi wa 16. Basi Wafilisti wakapanda wakapiga kambi yao katika Yuda, wakajieneza katika Lehi. Watu wa Yuda wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi? Wakasema, tumepanda ili kumfunga Samsoni, kumtenda yeye kama alivyotutenda sisi. Ndipo watu 3,000 wa Yuda wakatelemka hata ule ufa wa jabali la Etam, wakamwambia Samsoni, je, hujui ya kuwa Wafilisti wanatutawala? Ni nini basi hii uliotutenda? Akawaambia, kadri ile walivyonitenda mimi ndivyo nilivyowatenda wao. Wakamwambia, tumeshuka ili kukufunga tupate kukutia katika mikono ya Wafilisti. Samsoni akawaambia, niapieni ya kwamba ninyi wenyewe hamtaniangukia. Wakamwambia wakisema, vema, lakini tutakufunga sana na kukutia katika mikono yao, lakini hakika hatutakuua. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya, wakamchukua kutoka huko jabalini. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1,000 kwa mfupa huo. Mstari wa 16, Samsoni akasema, kwa taya ya punda chungu juu ya chungu, kwa taya ya punda nimepiga watu 1,000. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka niseme ujumbe unaosema adui akikutawala atakutumia kuwaumiza ndugu zako. Adui akikutawala atakutumia kuwaumiza ndugu zako, au atakutumia dhidi ya watu wako. Nataka niseme neno hili kwa tukio ninalolisoma hapa. Najua watazamaji wangu si mara ya kwanza kuona haya maandiko. Maandiko haya, Wafilisti walikwenda Yuda wakajieneza eneo moja inaitwa Lehi, baada ya kuwa Samsoni amechoma mashamba yao kwa moto akitumia mbweha 300. Aliwafungia mienge ya moto, akawaingiza kwenye mashamba ya ngano ya Wafilisti wakayateketeza. Na waliyateketeza kwa sababu Wafilisti, kuna mtu mmoja alikuwa amemwozesha binti yake Samsoni. Baadaye Samsoni alipotoka burudi akakuta yule mke wake ameozeshwa kwa mtu mwingine. Visa vilianzia hapo mpaka ikapelekea hatua zote hizo. Wafilisti wakaja kumtafuta Samsoni kwa kuwa amechoma mashamba yao. Na walipofika watu wa Yuda wakawaendea Wafilisti wakasema, mbona mmekuja kupigana nasi?
Tuna gani na ninyi? Wakamwambia, hatukuja kupigana na ninyi, tunamfuatilia Samsoni, tunajua yuko huku kwenu, tunataka tumkamate Samsoni tumfunge. Wale Wayuda, sisahau Samsoni ni Mwisraeli na hawa Wayuda ni Waisraeli, ni ndugu. Lakini leo Wayuda wanataka kuwasaidia Wafilisti kumkabidhi shujaa wao auawe, ateswe na auawe na Wafilisti. Hapo ndipo ujumbe wangu ulipo, kwamba akikutawala adui atakutumia na utamtumikia na utawaharibu ndugu zako kwa sababu ya kumsaidia adui. Na kuna watu wengi hawajagundua kwamba wanamtumikia adui na adui anawatumia kuleta madhara kwa watu wao wenyewe. Hawajagundua jambo hilo kwamba adui anawatumia na wao wamekubali kumtumikia, kuwatumia wao wenyewe wawasababishie wenzao maumivu na madhara watu wao. Wayuda hawa wakajitoa watu 3,000 kwenda kukamata ndugu yao wamkabidhi kwa Wafilisti. Sawasawa na watu wanaoweza kukamata Mkristo wakampeleka kwa shetani, wakampa shetani, wakamwambia shetani uwa huyu. Wanavyoweza kuchukua kazi ya Mungu wakampelekea shetani, wakamwambia shetani haribu hii. Wanavyoweza kulichukua kanisa la Mungu wakampelekea shetani, wakamwambia shetani tunataka tukusaidie kuliharibu hili kanisa, wakaliharibu. Mtu anavyoweza kutenda mambo dhidi ya mme wake ni sawasawa kwamba anamchukua mme wake anampelekea shetani, hebu haribu huyu mme wangu, angamiza. Au mtu akatenda mambo dhidi ya mke wake ni sawasawa na kuchukua mke wake akamsaidia shetani kumtesa na kumuumiza na kumwangamiza. Wako wanaume wanamsaidia shetani kuumiza na kuangamiza wake zao. Wako wake wanamsaidia shetani kutesa, kuumiza na kuangamiza waume zao. Wako watoto wanamsaidia shetani kuangamiza wazazi wao. Wako wazazi wanamsaidia shetani kuangamiza familia zao na watoto wao. Wapo waumini wanamsaidia shetani kuangamiza waumini wenzao na kanisa la Mungu. Yako makanisa yanamsaidia shetani kuangamiza na kuharibu makanisa menzao na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Jambo hilo ni matokeo ya kutawaliwa na adui. Huwezi kusaidia adui kufanya mambo yake dhidi ya watu wako mwenyewe waliotegemea wangepata hifadhi kwako, wangepatia usalama kwako, wangetetewa na wewe, ukageuka kutokuwatetea, ukawa wewe hutawaliwi na huyu shetani au huyu adui. Sikiliza tamko la Wayuda hawa, wanaenda wanamwambia Samsoni, hujui kwamba Wafilisti wanatutawala? Na ndio maana nimesema ujumbe huo, akishakutawala utamsaidia kuharibu watu wako mwenyewe. Adui ukishakubali akutawale, atakutumia wewe kuharibu mambo yanayokuhusu wewe mwenyewe. Anaweza akakutumia si hata kuharibu watu wengine, hata kuharibu maisha yako mwenyewe. Kuna watu wanaharibu maisha hata si ya watu wengine, ya kwao wenyewe. Wanajiua, wanajiharibu, wanakula visivyoliwa, mabangi na vitu visivyofaa, kwa sababu wamekubali shetani awatawale, na alipowatawala akaanza kuwatumia kuharibu mambo yao wenyewe. Kuna watu wanatumika wao wenyewe kuharibu huduma zao wenyewe. Kuna watu wanatumika wao wenyewe kuharibu afya zao wenyewe. Kuna watu wanatumika wao wenyewe kuharibu kazi zao wao wenyewe. Kuna watu wanatumika wao wenyewe kuharibu ndoa zao wao wenyewe. Kuna watu wanatumika wao wenyewe kuharibu akili zao wao wenyewe. Kuna watu wanatumika kwa namna mbalimbali kujiharibu kwa sababu wamekubali kwamba shetani anawatawala, adui anawatawala. Adui akikutawala utamtumikia, haiepukiki. Adui akikutawala utamtumikia. Wanasema hujui kwamba adui anatutawala. Wanaposema kwa Samsoni kwamba hujui kwamba Wafilisti wanatutawala, kwa lugha nyingine wanamwambia haujui kwamba adui wanatutawala, tunatakiwa tumewatumikie. Ndivyo wanajaribu kumshawishi na Samsoni awatumikie Wafilisti kama wao wanavyotumikia Wafilisti. Wamekubali kutumikia Wafilisti, wanajaribu kumwambia Samsoni, na wewe pia kubali, sisi pamoja na wewe tuwatumikie Wafilisti kwa sababu wanatutawala. Hutaendelea ukiendelea kutumikia adui. Hutaona mpenyo ukiendelea kutumikia adui. Au kwa lugha nyingine, ukiendelea kumruhusu adui akutawale, atawale tabia yako, atawale fikira zako, atawale mawazo yako, atawale mambo mbalimbali. Hautatoka hapo. Akikutawala, kama kuna jambo limekutia uchungu, uchungu huo hautaisha, maana umemruhusu akutawale. Kama kuna kisasi kinakutawala, hakitaondoka, hakitaisha, maana umeruhusu kikutawale. Kama kuna uovu wa aina yote umekubali ukutawale, hautaisha mpaka utakapoamua kujitangazia uhuru katika Yesu Kristo kwamba sitatawaliwa tena na hili jambo. Lakini kwa kadi ambavyo utaendelea kuliruhusu kukutawala, ikiwa hasira umeiruhusu kitawale, hakuna namna utavuka hapo, na itakuharibia mambo mengi ya kwako na ya watu wengine. Wakamwambia, wanatutawala hawa, usifanye mchezo, usiwachokoze hawa, wanatutawala. Kama nataka amani na sisi, kubali sisi na wewe tuwatumikie, tutawaliwe na wao. Samsoni akawaambia, mimi nimewatenda walichonitenda, sina mpango hao wanitawale, sina mpango wa kuwapa nafasi kunitawala. Wakinitenda hiki na mimi nawatenda hiki, lazima nitawatenda kila watakachojaribu kunitenda, na mimi nitatenda zaidi, maana sitakubali wanitawale, sitawapa nafasi kwenye maisha yangu wanitawale. Wakamwambia, kama hukubali, tunakufunga tukukabidhi kwao, tunakufunga tukukabidhi kwao, wakuue, maana wewe unakataa wasikutawale, unakataa kukubaliana na sisi kuwatumikia wao. Sisi tunawatumikia na utumishi wetu ni huu, tunakufunga, tunakupeleka kwao, tutawatumikia wao kukukamata wewe, kukupeleka kwao wakuue. Watu wanapeleka ndugu yao kwa adui, watu wanasaliti ndugu yao kwa adui, watu wanauza ndugu yao kwa adui, wanapeleka ndugu yao akauawe na adui kwa sababu wamekubali adui awatawale. Wakamfunga Samsoni kwa kamba mbili mpya, wakampeleka wakamkabidhi kwa Wafilisti. Libarikiwe jina la Yesu. Samsoni amekataa kutawaliwa na Wafilisti, badala yake anatawaliwa na nguvu za Mungu, na siri ya nguvu zake iko kwenye kichwa chake, kwenye nywele zake. Anatawaliwa na nguvu za Mungu. Wakati wamemfikisha kwa Wafilisti, wamempeleka wakamuuze wamsaliti kwa Wafilisti, Roho wa Mungu akashuka.
Kupitia agano la nywele zilizokuwa juu yake, nguvu kubwa ya Roho wa Mungu ikashuka ikakata zile kamba kama uzi wa kitani umeguswa na moto. Samsoni akawa huru. Kwa sababu hiyo, Samsoni akaona mfupa wa punda, aliwapiga Wafilisti wanaotumikiwa na ndugu zake. Yeye akawapiga Wafilisti watu 1,000 miongoni mwao, wakaanguka wamekufa. Samsoni akamtukuza Mungu akasema, kwa taya ya punda nimeua watu 1,000. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu wa mbinguni anasimama na watu waliokataa kutumikiwa na kutawaliwa na adui. Haijalishi watu wamekugeuka, watu wanakusaliti, usikubali kutawaliwa na adui. Mungu atakushindia ukikataa kwa namna yote ile kutawaliwa na adui. Mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe kukusaidia kukuondoa kwenye hali ya kutawaliwa, na utashinda adui katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Baba Mwenyezi, ninao moyo wa shukurani kwa sababu wako mashujaa wa imani ambao wamesikiliza ujumbe niliosema, na watu hawa hawatakubali hata siku moja kukubali kutawaliwa na adui. Hawatamsaidia adui kuharibu familia zao, kuharibu na kutesa wake zao na waume zao na makanisa yao na watumishi wao na watu mbalimbali ambao umewapa katika maisha yao, watu walio baraka kwenye maisha yao, hawatakubali kutumiwa kinyume chao. Baba, nasema asante kwa sababu Mungu utawezesha kila moja katika jina la Yesu, amen.